Hiyo bill iko kwa Senate sasa, ilipita kwa bunge yangu tukapitisha. Wangwe mbunge wa Navakholo mwenye alisponsor hiyo bill in the National Assembly aka-appoint senator wetu Wafula Wakoli to be the sponsor of the bill in the Senate. And bindu byo banabolanga bino byosi, they will not be there until the bill is passed. The Senate is voting next week. If they have any amendments, nekalukha niyo majimbo bali mu National Assembly. If the amendments are substantial, I will appoint a mediation committee to harmonize what is done in the Senate, what is done in the National Assembly, and then things will be okay. We are bringing back the Cherry Fund. Bungoma has been allocated its share of the Cherry Fund. A factory ili Musese, Eng'one, Kahawa, we are going to expand it and make sure khukalusie kamapesa mubulimi. Anybody who has been selling fake fertilizer must be treated as an economic saboteur. That is an economic crime that everybody who is doing that must be punished. Those are con people, they must be dealt with. President mwenyewe amechukua jukumu na wanaongea kuhakikisha ya kwamba wananchi hawaumii kwa sababu ya mgomo. Hiyo CBA ilikuwa signed in 2017. So mundu akhemakho nakhoma Susan alizakhakhole kazi. It is not Susan CBA, but she's dealing with it, and we pray that it comes to pass.
When patients are not in the hospital, then Kenya is a sick nation. But it's a sick nation not because they want. Speaker, you know very well that the health sector was devolved to counties. And the agreement that was written between doctors in the 47 counties of Kenya, it is only 11 counties in Kenya, Speaker, that has not implemented the CBA. Only 11. The rest of the counties are paying doctors the agreement that they did. It's very unfortunate to blackmail the entire nation and government because of the 11 counties that have not implemented the payment.
Sisi tunasema ile maneno ambayo ameongea hapa ni maneno ya busara kabisa. Ameongea mambo mzuri kuhusu siasa. Ameadvise wale ambao wanaanza siasa, haswa vijana, kwamba wasiwe na siasa ambao inakuwa ya kutusi watu. Mimi ningependa kuambia watu ya Bungoma na watu ya Trans Nzoia kwamba Bungoma na Trans Nzoia ni watu wa jamii moja. Wabukusu wako Trans Nzoia, Wabukusu wako Bungoma. Kwa hivyo sisi hatutaki malumbano kati ya watu ya Bungoma na watu ya Trans Nzoia.